Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji anayetufuatilia kupitia Mtoro TV, natamani kufahamu majina yako ni nani?
Naitwa Qari Khomein Abdul Ruhula au Khomein Ruhula.
Khomein Ruhula.
Yeah, naam.
Unaweza kumuelezea kwa namna ipi al-ustadh ambaye pia ni mwalimu wako?
Niseme tu mimi labda kwa kifupi. Baba yangu mzazi nilipotaka kusoma mambo ya tajwidi, mambo ya ahkam, babangu alinielekeza kwa Sheikh Adam Ahmadi. Kipindi hiko tunakaa Temeke, na alinipeleka kwa Sheikh, akanikabidhi kwa Sheikh, nikawa nasoma kwa Sheikh. Sheikh kuna mambo chungu mzima aliniambia, na akaniambia ukiendelea kwa mwenendo huu baadaye utakuwa mmoja katika wasomaji wakubwa. Sasa nikakaa kwake Sheikh, ndio sio nyumbani kwake, nikawa nakwenda kwake, manake hata hao watoto wake nani Sheikh Hussein Adam Ahmadi, Sheikh Masudi, nani Abubakari Adam Ahmadi, Ahmadi mwenyewe, nani Datuya Salama, niliwajua kupitia kaka zao na kupitia shekhe. Kwa hiyo mimi shekhe alikuwa akinifundisha, mimi ni mmoja katika wanafunzi wake. Kabla ya kwenda kusoma kwa Shekhe Yahya Hussein nilipitia pale. Mtu akisema kwamba shekhe hajafundisha, mimi nitamuona ni muongo. Leo hii ukienda pale katika television yetu ya IBN TV Africa, mimi ni afisa habari na uhusiano, japo ni journalist, lakini ni mchaji wa wasomaji. Wasomaji kabla hawajaanza kusoma Qur'ani huwa natumia clip au nafuatilia clip zao zote, naangalia makharij al-huruf, ahkam, maqamati wa kila shay naangalia. Ndio hapo msomaji anaweza kuja studio mkaja kumuona siku ya Jumamosi akisoma live. Kwa hiyo kabla ya jambo lote mimi ndio nakuwa masuul pale. Lakini hiyo yote ni kwa ajili ya radhi za shekhe, kwa ajili ya kukaa darasani kwa shekhe na kuwa mtiifu kwa Sheikh Adam Ahmadi.
Lakini pia mtazamaji anatamani kusikia hichi ambacho nakisema kuwa ni mwanafunzi wake, lakini tumeona wanafunzi wengi wa shekhe ni makari na wana sauti nzuri katika usomaji wa Qur'an tajwidi. Pengine kwa niaba ya mtazamaji anatamani kufahamu na kusikia ukisoma angalau kwa uchache aya tatu, nne katika usomaji wa tajwidi. Tafadhali, karibu.
Bismillah, bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hongera sana. Na mtazamaji, unaweza kuona ni athari nyingine tena ya al-ustadh Sheikh Adam. Kwa nafasi yako unawashauri nini wasomaji wa Qur'ani wa sasa hivi?
Problem ya wasomaji wa sasa hivi, mtu anataka asikize flash ya msomaji wa Masri, flash ya msomaji wa Irani, hajui huyu kwa nini kasoma qiraa ya Hamza, hajui kwa nini kasoma qiraa ya Warshi au kasoma sije qiraa ya nani ya nani ya nani. Wao mtu anasoma sasa wanakosea, hawataki kwenda darasani kwa mashekhe. Viraa viko 10 na kitu. Sasa mtu hajui kasoma kiraa gani. Yani utaona wanajisomea tu, sasa warudi darasani hawataki. Sasa cha ajabu, malasaf shadid, hao watazamaji wao, washangiliaji wanawashangilia tu wasomaji, wanashangilia, lakini hajui kwamba huyu ana weakness gani. Sasa watu warudi darasani, na hata sisi wenyewe tu makosa tunayo, hakuna alikuwa kamili.
Zaidi ya kurudi darasani. Hata sisi tulikuwa tunarudi darasani, tunawafuata nani kaka zetu kama Sheikh Muhammad Nasr ni kaka yetu, ni mwalimu wetu. Unapokosea kaka anakuambia mdogo wangu umekosea. Kina Sheikh Masud Adam ni kaka zetu nani, tunawafuata. Sasa na hawa wasomaji waache dharau kujiona mtu kwamba oh, mimi nimekwenda wapi, nimekwenda wapi, waache hiyo habari, warudi darasani.
Lakini pia au ni moja tu katika wasomaji Qur'ani. Vipi kwa maustadhi ambao wana jukumu kubwa la kukifundisha na kukisomesha kitabu kitukufu cha Qur'ani, unawashauri nini?
Mimi niseme tu na hao maustadhi wa sasa hivi na wao warudi darasani. Hata maprofesa wenyewe madarasani wanarudi. Wanafanya muraja. Sasa wao bila muraja watakuwa maustadhi. Profesa mwenyewe daktari anafanya muraja.
Basi shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu jamani.
Shukrani sana. Huyo pia ni moja tu kati ya wanafunzi wa Sheikh Adam. Lakini pia umeweza kusikia usomaji wake wa Qur'an kwa njia ya tajwidi. Mimi ni Akhi Abubakar na hii ni Mtoro TV. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.